Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii inaenda kwa Babu Owino na ORENGO. Hao ndio Wajaluo wanajiita maparty leader, wanajiita ma kingpin, wanajiita nini? Wana profile Wajaluo kama magunzi. Nataka kuuliza Babu Owino na Wajaluo wengine ma MP manini wote ambao wana profile Wajaluo vibaya. Nataka kuwauliza swali. Umeona kitu imefanyika Nakuru? Intelligent wa Gachagua alilala, si ndio? Ulisikia Gachagua akienda Nakuru alisema magunzi iko? Gachagua alisema magunzi ziko? Gachagua aliprofile watu wake wa Nakuru ni watu wa goons, wamempangia magunzi. Ulisikia Gachagua alifanya hivyo? Ulisikia MP wote ambao iko na Gachagua walipanga waliprofile watu wao hivyo? Waliharibia watu wao jina hivyo? Nauliza Babu Owino, nauliza ORENGO na wale viongozi ambao iko Linda Wananchi na mayouth ambao iko Linda Wananchi. Nauliza hii pool ni yenu. Nauliza hivi, Nakuru umeona kitu imetokea, ni Mungiki au ni magunzi? Na tena nauliza Intelligent wa Gachagua hawakujua anaenda kunyoroshwa huko? Nauliza ma MP hawakujua? Wacha hayo, hiyo si point kwa hii pool. Ile point hapa ni wamesikia viongozi wote wa Kikuyu ambao walikuwa wanaenda Nakuru wameprofile watu wao wa Nakuru ni magunzi. Wamesikia viongozi zote ambao walikuwa naenda Nakuru wameita watu Nakuru ni magunzi, umetupangia goons, unataka tukupiga na magunzi. Umesikia? Ulisikia watu wa Nakuru wakisema Vihiga we, gavana wa Nakuru uliweka mkutano kwa nyumba magunzi akuja apige Gachagua. Ulisikia wakisema hivyo? Hakuna mtu. Ulisikia MP alisema hivyo? Huyo gavana wa Nakuru wamepanga magunzi wakuja ataka kina Rally akina Gachagua. Ulisikia wakisema hivyo Wakikuyu? Hawakusema. Lakini kuja sasa Luoland, wale ambao wamekuwa semeji wa Kikuyu kama ORENGO, semeji wa Kikuyu kama Babu Owino, kazi yao ni kuprofile Wajaluo na negative things. Kazi yao ni kuweka Wajaluo na negative names. Hao walikuja hapa wakatuambia watu hapa kila siku kwa social media, natembea hapa akisema Wanga na MP Kaluma wamepanga magunzi Homa Bay to attack sisi on Sunday. Haya, mimi nauliza, wao wamesikia MP wote kutoka DCP, MP wote kutoka Mount Kenya, MP wote kutoka Nairobi ambao ni Kikuyu waliprofile watu Kikuyu wakisema gavana wao wa Nakuru wamepanga magunzi wakuja attack Gachagua Nakuru ambao leo ametakiwa Nakuru. Nauliza swali, hebu nionyeshe tu kiongozi moja kama Gachagua ndo kingpin sasa yao. Umeona Gachagua ameprofet wa Kikuyu wa Nakuru ni magunzi, lakini ukikuja kwetu tena Babu Owino ndo number one kuita Wajaluo goons, alafu nafuatwa na mzee ORENGO kuita sisi goons, alafu na huyu mwingine sijui naitanga nani Omondi kuita sisi goons, na vijana wengine takataka wengine hapo kwa TikTok. Na hii Nakuru, kwa nini hawakuita hao magoons? Hao level yao iko juu, hao ni Mungiki. Hii mambo ya kuprofile Wajaluo na negative things ni mbaya sana. Umetuprofile mambo ya ukimwi, umetuprofile sasa ni magoons, umetuprofile na watu wa fujo, umetuprofile maskini, umetuprofile makei, umetuprofile na kila kitu. Some intelligent ya Gachagua alilala, lakini Nakuru anajua. Babu Owino, angalia vile Wakikuyu wanapiga siasa zao. Wewe ulisikia leo wakitangaza kuna mtu ametakiwa Nakuru, walinyamazia. Wabloga wote wa Kikuyu wamenyamazia hiyo kitu, hawajatangaza hiyo kitu, wameficha. Lakini ingekuwa ni Luoland au ingekuwa ni Mjaluo amefanya, Babu Owino ndiye angekuwa na kimbelembele. Babu Owino ndiye angekuwa na kimbelembele ya kutangaza hizo vitu.